Goli lao la kusawazisha lilikuwa halali, wakasema oh, refa linesman aliinua kibendera kabla, wakati mnatakiwa linesman uinue kibendera, usiinue kibendera mpaka move imeisha, tukio liishe, ndio waangalie kwenye VAR. Umeona? Kwa hiyo hata Ulaya wanafanya hivyo. Nadhani uliona matukio mengi ya msimu wa mwaka juzi, Liverpool wanakuwa mabingwa, Wolverhampton walinyimwa goli halali, Liverpool wakapewa goli ambalo lilikuwa si halali. Newcastle United wamemfunga Arsenal goli ambalo umetoka nje kwanza, beki kasukumwa, umenielewa? Yaani kwa kweli inasikitisha haya matukio yapo. Unajua pia mapenzi yapo, si tu kwa watu wa VAR, hata kwetu sisi mashabiki, kwa marefarii, kwa viongozi wa mpira. Tumeona Young Africans mahasimu hawa wameenda kunyimwa goli la halali ambalo leo hii Young Africans wangeweza kuwa mabingwa wa Afrika, huwezi kujua kwa sababu walikuwa na timu bora. Kwa kweli changamoto pia zipo pamoja na kuleta VAR. Kikubwa zaidi ni watu kujitambua ambao wanapewa nafasi hizo. Kujitambua kwao ndio kunaweza kukaifanya Tanzania ikawa kubwa zaidi kimpira, ikaifanya Tanzania kujulikana zaidi, ikaifanya Tanzania marefa wetu wakachukuliwa wakaenda kuchezesha mipira mikubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Wanajifelisha wenyewe, vipaji vyao vinaenda vinapotea, wanaisha, wanakuwa hawana kitu. Ni kutokana na wao kutokuwa imara, kutokuwa waadilifu, tunaita waadilifu katika kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo nawashauri tu marefa wetu, chama cha mpira wa miguu Tanzania walifanyie kazi hili swala liwe lenye uhakika zaidi, ili kuleta burudani zaidi na ladha ya mpira. Unajua watu huwa wanaumia timu inapoumwa. Unajua hizi timu ndogo usifikiri kuwa hazina mashabiki, mara nyingi zinakuwa zinanyonywa na timu kubwa. Mashabiki wao pia wanaumia, ni binadamu, hawana mioyo ya chuma, lakini hawana cha kufanya kwa sababu kuu moja. Sisi Tanzania tumebase sana kwenye ushabiki wa timu mbili. Unaweza ukakuta mtu ana klabu yake anayoipenda, lakini inapocheza na Simba mapenzi yanarudi kwa Simba, au inapocheza na Yanga mapenzi yanaenda kwa Yanga kama yeye, kwa sababu tumebase katika Simba na Yanga, kwa sababu ndio timu kongwe, ndio timu kubwa na ndio tumegawanyika humo. Sisi Tanzania asilimia watu wote wa Tanzania tuseme milioni 64. Hawa milioni 64 tumegawanyika, na tumegawanyika wenyewe ni makundi haya, kuna Simba na Yanga. Ukimuuliza mtu hata swali moja kubwa ambalo mwandishi wa habari mwenyewe anaweza kukuuliza, kama wewe swali lako kubwa unaweza kumuuliza mshabiki wakati unaenda kumuhoji, huwa lazima umuulize wewe ni shabiki wa timu ya gani kati ya Simba au Yanga? Tunazisahau zingine. Tunaomba na sisi pia tuwe waadilifu, waandishi muwe waadilifu, mwe mnazikumbuka na timu ndogo. Unatakiwa umpe mtu nafasi, uhuru wa kujieleza. Wewe bwana, timu gani inakuvutia Tanzania? Kitu gani kinakuvutia wewe yani wewe unatokea wapi? Mtu wapi? Kwa sababu Tanzania sisi tuna mikoa mingi. Unaona, kama mimi bwana, mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Umeona timu yangu kabisa, timu mama. Sisi tunasema kwa mimi naita kama timu baba. Umeona, kwa sababu ile mimi jina langu labda taitwa Adnan Saleh. Saleh jina la baba yangu. Kwa hiyo kwa ushabiki taitwa Adnan Pamba. Umenielewa? Kwa sababu mimi nimekuwa nikiijua Pamba, nilikuwa nikiingia tangu mdogo mpirani, tangu na miaka 9. Mwaka 89 nimeingia mpirani mimi, tumecheza fainali na Malindi Mwanza. Tumefungwa sisi, nililia sikutoka uwanjani kutokana na ninavyoipenda ile Pamba. Mwaka 90 wakaja wakanifuta machozi, tukachukua against Small Simba kombe la Jamhuri Zanzibar, tukawafunga kwa penalti. Kwa hiyo tuna mapenzi pia na timu zetu za mikoa yetu. Kama sasa hivi Pamba tumerudi ligi kuu, kwa kweli naipenda sana. Nataka nifanye juu chini kadri ya uwezo wangu niweze kuisaidia kwa chochote. Hivi nimewaomba mchezaji Mnyarwanda ambaye nimempeleka Mwanza, signing fee nimlipie mwenyewe, wenyewe wamlipe salary acheze Pamba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka, lakini pia watu ambao labda wanahitaji kuja Kashogi Juice Bar.
Naomba washabiki wa mpira wa miguu Tanzania tuondoe upenzi, tuondoe upenzi wa kupitiliza, tujaribu kuwa tuna base kwenye haki, kwenye ukweli.
Mimi kama mimi ninavyokuambia ni mshabiki wa Simba. Kwa sasa hivi Pamba imepanda ligi kuu, niko Pamba. Lakini kutokana na msimu uliopita napenda niwapongeze sana mahasimu Young Africans, wamefanya vizuri na nadhani wataendelea pia kufanya vizuri, wana kikosi kizuri na wanaendelea kufanya sajili. Sisi pia Simba tubadilike, tuwe na watu wa mpira kwenye uongozi wetu, kwa sababu tusiweke tu watu ili mradi watu. Inatakiwa tuweke watu wa mpira wenye kuwa wa haki katika mipira kwenye usajili zetu. Kama hivi tunajitahidi sasa. Unajua engineer anafanya vizuri sana ya pale Yanga. Yanga wamepata jembe kweli kweli. Engineer ni mtu wa mpira, anapenda mpira na anajua mwenyewe, ana jicho la kuangalia wachezaji. Kwa hiyo huwezi kumdanganya. Sasa na Simba nadhani tunataka tuelekee huko sasa, tubadilike. Nadhani sasa hivi rais wa heshima anataka kutupa furaha mashabiki wa Simba. Anataka kutuondoa majonzi ya miaka mitatu. Nadhani Simba itarudi. Simba itarudi kabisa kabisa itarudi, na tutegemee ligi bora kabisa ya msimu huu unaokuja. Nadhani hii ligi ya msimu unaokuja inaweza kuwa ligi bora na msimu bora katika mlongo huu, muongo huu wa miaka hii 10. Nina uhakika kabisa timu zetu zitafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, kwenye mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani Afrika wategemee makubwa sana kwa timu zetu, zitafanya vizuri sana na wawe makini, kwa sababu ni msimu ambao timu moja ya Tanzania inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika.
Shukrani kwa timu yako.
Asante sana. Karibuni sana Kashogi Juice Bar, Taste of the Island. Hapa ndio kinapatikana kile chakula kinaitwa mkodombwe. Ndio pira la Simba la sasa hivi inaitwa pira mkodombwe. Pira mkodombwe, kuna biriani, kuna pilao, kuna wali, kuna kuku, kuna samaki, kuna kila kitu, kuna harage la nazi, harage shata sisi tunaita. Sasa hayo yanatakiwa yawepo kwenye mpira pia. Asante sana.
Pira mkodombwe.